Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wakazi wilayani Kahama mkoani Shinyanga washauriwa kutokununua madini mtaani bali waende wakauziane na wateja wao kwenye soko la madini ili kuepuka utapeli wa madini ya dhahabu ulioanza kushamiri katika mkoa wa kimadini Kahama. Wito huo umetolewa na Mhandisi Joseph Kumbulu, afisa madini mkazi mkoa wa kimadini Kahama, baada ya ofisi yake kuweka mtego uliofanikisha kumkamata mzee Amos Paul Mangube, mkazi wa Geita, aliyekuwa akifanya vitendo vya kuwatapeli wananchi wilayani Kahama huku akijitambulisha kama afisa madini.
Kwa muda wa miezi miwili sasa, katika mkoa wa kimadini Kahama kumetokea wimbi la utapeli kwa baadhi ya watu kujiita maafisa madini ambao wamekuwa wakitumia wanachukua zile makufuli yenye rangi ya dhahabu dhahabu, wanayaponda ponda na kwenye vichupa wanatapeli watu.
Mm. Haya, asante.
Walikuja watu kama wawili hapa katikati kulalamika, wengine walikuwa wanalia vijana wametapeliwa, wakiambiwa kwamba yeye ni madini. Baada ya kuja hapo kuyakagua kaonekana ni feki. Walikuwa wengine wamenunua yale madini kwa milioni 2, 3, 4. Sasa mwezi uliopita Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alituita ofisi ya madini baada ya kupata kwamba taarifa kuna watu wanajiita maafisa madini, lakini akatupa maelekezo kama afisa madini kufuatilia kwa ukaribu kwa nini maafisa madini wanatapeli watu. Tukamtaarifu kwamba kuna changamoto, kuna watu wanajiita maafisa madini, sio ofisi yetu ya madini pekee yake hapa Kahama, bali na maeneo mengine na kwa maeneo ya wachimbaji. Tukafanya uchunguzi kwa kushirikiana na jeshi la polisi kwenye baadhi ya maeneo, tukaweka mitego, na tarehe 23 majira ya saa 3 mpaka saa 5 tukapata taarifa kuna mtu kwamba anataka kuuza biashara. Basi tukapeleka mtu wetu mwingine kama kununua vile. Baada ya hapo yule mtu alikamatwa akikutwa na kichupa hichi kama unavyokiona. Haya ni manani ameweka humu ndani, kufuli zimepondwa pondwa ameweka humu ndani, kwa akisema anauza madini, na kile kichupa kimeandikwa ni machimbo ya dhahabu Geita, dhahabu grade A original, thamani yake ni milioni 40, na inauzwa benki yoyote nchini Tanzania. Na washauri wenzetu waliokuwa wananchi katika maeneo ya Kahama, ofisi ya kimadini Kahama na pengine, kuhakikisha kwamba ukimwona mtu kama hivyo toa taarifa polisi au piga simu kwenye soko la madini lolote, au kama kuna mtu atakuja kama hivi basi mwambie twende soko la madini. Usifanye biashara mtaani. Serikali imeweka masoko ya madini kwa ajili ya kuondoa vitu kama hivi.
Amos ameishukuru serikali kupitia Wizara ya Madini mkoa wa kimadini Kahama kwa kumsamehe baada ya kukiri makosa yake na kumpa elimu pia, na amewatahadharisha wananchi wenye tabia ya utapeli waache, maana utapeli ni kifo.
Nilikamatwa na kuanza kupigwa na maraia ambayo walikuwa wamejiita polisi jamii. Nilipigwa limanusura kutaka kufa, lakini nashukuru jeshi la polisi lilipigiwa simu na msamaria mwema, ndipo walipokuja wakanichukua nikiwa hoi na hii dhahabu feki. Nalishukuru jeshi la polisi pia na uongozi wa madini, ofisi ya madini. Nimeweza kukiri mimi mwenyewe na kusamehewa. Hivyo basi namshukuru Mungu, nalishukuru jeshi la polisi.
Alipotafutwa kuzungumzia hali hiyo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Kennedy Mgami alisema kuwa bado halijafika mezani kwake na kuahidi kuwa analifuatilia na kwamba atalitolea ufafanuzi baadaye litakapokamilika.